Leo ni kipindi cha kuwaumiza watu mtaani hapa ni juisi ya passion. Mwaka mgumu, Januari ngumu. Sisi tunashika vitu vidogo vidogo kama hivi. Passion ya baridi yani raha. Sasa hapa passion ya baridi. Hadi raha.
Hey, ah. Mr. P. Nakuona umevaa uzi wa Brazil.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, lazima pakuche.
Yaani watu wasione.
Sasa panaanzaje kukucha kwa? Heri ya mwaka mpya kwanza. Na Krismasi na mapinduzi miujiza vipodozi. Na kuona mwaka umeanza vizuri sasa. Tena ngoja nije. Sinkae huko. Sasa unajua kwanza ndugu yangu mimi. Sasa ndugu yangu mimi nina jambo hili. Nina kiu. Yaani
Una kiu kumbe. Sasa nikakuchukulia maji.
sasa maji wapi ndugu yangu mkaa kwa.
Wewe nini shida yako wewe kwani?
Sasa unataka na hicho nacho kikimbize. Acha uweka bana tushare hapa.
Kwa unataka nini hapa?
Mwaka. Maji ya nini bwana? Maji singepita hata nyumba jirani kwa
Hizi ndio shida ndugu yangu, nyumba za watu hizi. Mambo sasa yameshabadilika. Toa taarifa bana.
Kwa unanikana.
Mambo gani lakini wewe? Eh? Nakukana kabisa hivyo hivyo.
Sasa natoaje taarifa katika hapa ni nyumbani?
Hauna simu. Hauna simu, hauna simu.
Si ndo wameiba mwezi wa 12 sikukuu zile. Si unajua tena ndugu yangu. Usinifanyie hivi.
Kunywa utakunywa. Ila subiri kwanza. Vitu kama hivi ni vya watu. Umeelewa? Subiri wenyeji wa testi mitambo. Umesikia? Nini?
Kwani mgeni?
Utapata makubwa mengine hapa. Wewe subiri kwanza nikute mimi kwanza hapo ndo baadaye.
Sasa unanipaje mgongo ndugu? Kaa hivi na mimi nione unapokunywa.
Unanimwagia bana, si hii ni burudani ujue. Unanimwagia.
Usimalize bwana.
Nini? Afi hii haikutoshi bado umeona? Leo kunywa sasa. Zamu yako mgeni.
Haya ndio mambo tunatoka tuishi. Shida nini?
Israeli.
Wewe bwana ndugu yangu acha matani bwana.
Bwana Israeli. Babu.
Shakuwa majanga sasa. Mswaki wangu naenda kuswakisha wapi? Haya. Pumzike salama.
Mgeni. Ni ngumu kweli. Mzima chakula mchanga. Hajanywa kwanza. Mkubwa.